Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
The Weekend. The Weekend. Tembelea YouTube channel ya HBTV. Of course, The Weekend is on air. The Weekend. Andika Hasbillion kwenye YouTube channel. Search, ingia, angalia kila kitu ambacho The Weekend tumekuwekea. The Weekend. Tumelenga kukupatia kila ambacho unastahiki kukisikia. The Weekend Show is right here. With me, Peter Hers Billion, of course. The Weekend. The Weekend.
The Weekend.
Kumekuwa kuna kimya kizito sana juu ya maambukizi ya homa inayosababisha mapafu, yani COVID-19 nchini Tanzania. Of course pia watu wengi wamekuwa wakitamani kufahamu ni nini pia ambacho kinaendelea duniani kote kuhusiana na huu ugonjwa ambao unaisumbua dunia nzima. Sasa nimepokea habari kutokea nchini Kenya ambao wamekuwa wakitumia kodi ya 254 kulingana na kile ambacho tumekipokea. Kiukweli ni taarifa ambayo tumeipokea kwa mshtuko kwa sababu idadi ya wagonjwa imekuwa ni maradufu tofauti na vile ambavyo watu walitegemea kwamba ugonjwa ndo unaishia, ugonjwa ndo unaelekea kumalizika. Taarifa kamili ambayo imetufikia right now unavyonisikia ni kwamba visa leo hii, leo ikiwa ni mnamo tarehe 31 mwezi wa 5 2020, vimefikia watu 1962, ambapo pia idadi ya watu ambao wamefanikiwa kupona imefikia watu 478. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kunifikia right now inasema Kenya wagonjwa wapya 74 leo wameweza kupatikana mara baada ya sampuli 1574 kuweza kupimwa ndani ya masaa 24 yaliyopita. Na kulingana na idadi ya hao watu wapatao 74 kuweza kuongezeka leo, imesababisha idadi kamili ya wagonjwa nchini humo kuweza kufikia 1962. Na wagonjwa hao wapya wamepatikana katika maeneo tofauti tofauti, ambapo kati ya hao 74 wagonjwa 35 wamepatikana Nairobi, wagonjwa 23 wamepatikana Mombasa, wagonjwa 6 wamepatikana Busia, wagonjwa wawili wamepatikana Kiambu, wagonjwa wawili pia wamepatikana Kwale, wagonjwa wawili wamepatikana Kajiado, na mgonjwa mmoja amepatikana Kilifi, mgonjwa mmoja amepatikana Uasin Gishu, mgonjwa mmoja tena amepatikana Taita Taveta, na mgonjwa mwingine mmoja tena ambaye ndio wa mwisho alikuwa amepatikana eneo la Laikipia. Ukijumlisha wagonjwa ambao wamepatikana Laikipia, Taveta, Gishu, Kilifi, Kajiado, Kwale, Kiambu, Busia, Mombasa pamoja na Nairobi, wote wanakuja kutimiza idadi ya watu wapatao 74, ambayo hii idadi inapelekea watu kuweza kufikia 1962. Hadi sasa unaambiwa jumla ya kaunti zipatazo 34 nchini Kenya zimeweza kuripoti wagonjwa wa COVID-19, huku kaunti ya Taita Taveta ikiwa imeripoti mgonjwa wake wa kwanza siku hii ya leo. Lakini pia mtu mmoja zaidi amefariki na kufanya jumla ya vifo kufikia 64, huku wagonjwa wengine 14 wakiwa wamepona na kufanya jumla ya waliopona kuweza kufikia 400 na hii idadi ambayo nishakutajia mwanzoni, yaani 478. Ni kusisitiza tu mwana Hasbilian, nitakuwepo kuhakikisha kwamba na kupasha update zote ambazo zinajitokeza nchini Kenya, lakini pia update ambazo tutakuwa tunazidi kuzipokea kwa hapa kwetu nchini Tanzania. Endelea kutune in kupitia hapa HBTV. The Weekend. The Weekend. Tembelea YouTube channel ya HBTV. Of course, The Weekend is on air. The Weekend. Andika Hasbillion kwenye YouTube channel. Search, ingia, angalia kila kitu ambacho The Weekend tumekuwekea. The Weekend. Tumelenga kukupatia kila ambacho unastahiki kukisikia. The Weekend Show Is right here. With me, Peter Hers Billion, of course. The Weekend. The Weekend.
The Weekend.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.